Unaweza ukamdharau mtu barabarani kwa sababu ana hela. Unaweza ukamdharau mtu duniani kwa sababu anavaa vibaya. Unaweza ukamdharau kwa sababu hana kiatu. Unaweza ukamdharau kwa sababu ana pesa. Nataka nikwambie huyo mtu ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Anaweza kaingia mbingu leo na kabari. Thamani yake ni kubwa kuliko unavyofikiri wewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliacha enzi yake. Kama Yesu aliacha enzi, maana yake huyo mtu ni wa thamani kuliko alichokiacha. Thamani ulionayo haifanani na biashara yako unayofanya. Haufanani na fedha, haufanani na dhahabu, haufanani na mbingu yoyote, haufanani na malaika. Wewe ni zaidi ya kitu chochote. Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza Mungu, wewe upo na utaendelea kuwepo. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Katika damu ya Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako Mungu uli hai. E Mungu uli hai, hatufai hata kuja mbele zako, lakini kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani imetupa thamani ya kuja mbele zako Bwana, imetupa thamani, imekuwa msaada kwetu. E Mungu, imekuwa msaada wetu wa kutusogeza mbele zako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa damu ya mwanao Yesu Kristo aliangikwa pale msalabani, ili kwa ajili yake tuwe na uzima tena tuwe nao tele, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai. Siku ya leo tunaomba nguvu zako na uwepo wako na upako wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako kwenye ibada hii, katika damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mathayo ule mlango wa kwanza. Mathayo ile moja. Fungua Mathayo moja. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tuliposoma ni maneno ambayo alipewa mtumishi wa Mungu aliyekuwa amemoa Bikira Mariamu wakati amepata hofu na mashaka kuona mchumba wake ni mjamzito, na yeye amekuwa hana mahusiano yoyote na yule mchumba wake ya kimapenzi. Kwa hiyo ghafla akaazimia moyoni mwake kumwacha yule mchumba wake. Alafu Biblia inajaribu kueleza, ndipo malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, usione shaka, kwa sababu ujauzito alionao mke wako ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usimwache mke wako. Kwa najaribu kumweleza kwamba kitu alichokibeba, amembeba mtu mkombozi, ambaye huyo mkombozi amekuja kuwaokoa watu wake. Sentesi haielezi kama alikuja kuwaokoa watu wa mtu mwingine. Sentesi inaeleza amekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo yule aliyekuja, wale watu wanaokuja kuwaokoa ni watu wake. Kwa anajaribu kueleza huyo mke wako amebeba kitu ndani ya tumbo lake, na hicho kitu kilichobebwa ni mtu, na hiyo mtu aliyekuja aliyekaa ndani ya huyo mke wako amekuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na usimkaribie huyo mke wako mpaka atakapojifungua, kwa sababu kitu alichokibeba ndani yake ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndani yake alichobeba ni kitakatifu, na hicho kitakatifu kimekuja kuwaokoa watu wake. Kwa kitu anachoambiwa cha msingi sana unapaswa kukielewa, huyo aliyebebwa ndani ya tumbo la Mariamu anakuja kuwaokoa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ni mtoto. Huyu mtu yuko ndani ya tumbo la mwanamke. Huyu mtu hajazaliwa bado, lakini hao watu walioko duniani ni watu wake. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye ni mimba yenye miezi michache, lakini huyu mtu ni mkubwa kuliko watu walioko duniani. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa hiyo huyu mtu uwezo alionao amekuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu mtu kuna namna alikuwa anatakiwa kuja duniani Ili aje kuwaokoa watu wake. Mbinu iliyotakiwa kutumika ilionekana hawezi kuja yeye kama yeye. Ilitakiwa uweza wa Roho umbebe huyu mtu, umuingize ndani ya tumbo la mwanamke, alafu hajatokea wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sentensi ndivyo inavyoeleza, hii mimba ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aliyeiweka hii mimba humu, uwezo huu ni wa nani? Ni wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, uwezo alionao Roho Mtakatifu na uwezo alionao huyu aliyekaa ndani ya tumbo la mwanamke. Haya mambo unaweza ukamwambia Mungu, naomba tulia kidogo, kwa sababu ni vitu visivyofikirika hivi. Yaani si jambo jepesi kukiamini kwamba eti mke wako mjamzito alafu ghafla unaota ndoto mtu anakwambia ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu kirahisi rahisi. Uwe na uhakika huyu mtu alikuwa ni mchaji wa kiwango kikubwa cha kiroho. Uwezo aliokuwa nao wa kiroho, ule uwezo ndio uliosaidia kuelewa hii sauti ni ya nani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba hawa watu wangu wanaisikia sauti yangu. Tunaelewana? Kwa hiyo kama huyu mtu angekuwa haisikii sauti ya Mungu, asingeelewa kama hii mimba ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sasa kitu ninachotaka nikuonyeshe leo, thamani ulionayo wewe, thamani ya kanisa, thamani ya mtu aliyoko mahali hapa kila moja, thamani ya mtu aliyoko kilabuni, thamani ya mtu aliyoko sokoni, thamani ya mtu aliyoko makaburini sasa, thamani ya kichaa, thamani ya kila kiumbe ambacho kinaitwa binadamu kilichopo duniani. Kwa sababu kitu kilichomleta huyu mtu ndani ya tumbo la mwanamke, anamtafuta mtu aliyepotea. Sikiliza. Anasema hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaambia huyu atakayezaliwa jina lake utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Dhambi manake ni vifungo, dhambi ni mateso. Kwa anakuja kuokoa, sawa na Isaya ya 61. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa hiyo Yesu aliyoko ndani ya tumbo la mwanamke anakuja kuwaokoa watu waliopotea. Lakini njia anayopitia amekuja kupitia tumbo la mwanamke. Kwa nini amepitia tumbo la mwanamke? Upatikane uhalali wa kwamba ni mwanadamu awakomboe wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, utanielewa taratibu. Wanadamu walikuwa wamepoteza nafasi waliopewa na Mungu. Wanadamu walikuwa wamepoteza uhalali, walipoteza umiliki, walipoteza usimamizi waliopewa na Mungu kwenye bustani ya Eden. Kwa walipopoteza ile nafasi kwenye bustani, shetani akanyang'anya ile nafasi aliyokuwa nayo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani aliponyang'anya ile nafasi, mwanadamu akapoteza uwezo wa kutawala na kumiliki. Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo inasema nimekupa uende kutawala vitu vyote. Kwa nafasi alipopotezea ni kwenye kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Tunaenda pamoja. Tangu alipopoteza uwezo mwanadamu aliyokuwa nao, mwanadamu hakuwa ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mwanadamu alipopoteza nafasi, shetani akapata nafasi, akaingia ndani ya moyo wa mwanadamu ili yeye atawale duniani kupitia mwanadamu. Tunaenda pamoja kanisa? Mwanadamu ni nyumba ambayo hiyo nyumba mtu anayekaa anatawala dunia. Kwa hiyo shetani akapata nafasi ya kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Alipopata nafasi shetani kupitia bustani ya Eden, baada ya mwanamke kula ile tunda, mwanadamu akapoteza uwezo wake wa utawala aliopewa na Mungu. Shetani akanyang'anya ile nafasi iliyokuwa ndani ya mwanadamu. Kosa lilimuondoa mwanadamu na shetani akapata nafasi ya kumtawala mwanadamu. Kwa hiyo Mungu aliumba chombo cha thamani kinachoitwa mwanadamu. Hiki chombo cha thamani Mungu alikiumba ili aishi ndani ya hicho chombo kinachoitwa mwanadamu. Mungu alipoumba mwanadamu ni kitu pekee alichoumba ambacho anatakiwa kukaa ndani yake. Na shetani alipoona kuna kitu cha thamani zaidi ya malaika, zaidi ya kitu chochote, akatafuta nafasi ya kukipata kitu kilichoko duniani ambacho Mungu amekiumba.
Na shetani alipopata nafasi akaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mungu akaanza kutafuta nafasi. Nafasi alikuwa nayo ndani ya moyo wa mwanadamu, akizungumza na Adamu kwenye bustani ya nini? Ya Eden. Nafasi ikapotea, mwanadamu akaipoteza nafasi ya Mungu kwake. Mwanadamu akawa anaishi bila Mungu ndani yake. Mwanadamu akawa anaishi na shetani ndani yake. Mungu anataka kurudi ndani ya moyo wa mwanadamu aishi kama kwenye bustani ya Eden. Sasa Mungu anapotafuta hiyo nafasi, kila akitafuta kurudisha mahusiano hayawi kama yalivyo matarajio yake. Agano la Kale, ili mtu aombe, alikuwa anaingia kuhani patakatifu patakatifu aombe kwa niaba ya wengine. Tunaelewana wapendwa? Nafasi ya Mungu ilikuwa ni ndogo sana kupata kwenye mioyo ya wanadamu. Unanielewa? Na Mungu anajaribu, anatamani akae kwenye moyo wa mwanadamu. Kitu ninachotaka kuonyesha, wewe ni mtu wa aina gani, ung'ang'aniwe na adui, ung'ang'aniwe na muumbaji. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kwa nini wewe ung'ang'aniwe na muumbaji, ung'ang'aniwe na adui. Kwa nini adui akushikilie wewe na kukutamani? Kwa nini muumbaji akushikilie wewe na kukutamani? Kwa nini muumbaji pamoja na kwamba umefanya kosa bado hajakukukatia tamaa, na adui pamoja na kwamba muumbaji wako anakutafuta bado hakati tamaa kukupata wewe? Wewe ni nani? Wewe thamani yako ikoje? Najaribu, nataka Mungu anisaidie nikuonyeshe ukubwa wa thamani yako ulionayo. Thamani yako ulionayo ni zaidi ya wewe unavyojifikiri, ni zaidi ya wewe unavyojiona. Najaribu kukuonyesha namna ya thamani ulionayo wewe. Ni chombo gani duniani ambacho adui anakiwinda na Mungu anataka kurudisha nafasi yake? Tangu Adamu alipopoteza nafasi akafukuzwa kwenye bustani ya Eden, asije akala matunda ya mti wa uzima akaishi. Alipofukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni, akaanza kuishi mwanadamu na shetani akapata nafasi kwenye moyo wa mwanadamu. Ndipo tunakutana na vitu vinaitwa miungu, uganga, uchawi, Freemasoni na kadhalika. Hivi vitu vimetokana na shetani kutafuta sapota duniani. Shetani bila mwanadamu duniani ni dhaifu, hana nguvu, hana pa kujishika. Shetani akamuinda mwanadamu na akapata nafasi ya kushinda. Angeliweza kutafuta kondoo, lakini alimng'ang'ania mwanadamu. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza. Huyu mwanadamu aliyeletwa duniani ana kitu gani cha thamani zaidi ya kile anachokijua yeye? Thamani ulionayo haifanani na biashara yako unayofanya, haufanani na fedha, haufanani na dhahabu, haufanani na mbingu yoyote, haufanani na malaika. Wewe ni zaidi ya kitu chochote. Yaani wewe umezidi. Mungu anajaribu kuona huyu ni chombo cha thamani. Sikiliza, malaika ilitamkwa awe akawa, lakini wewe uliumbwa kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo thamani yako ni kubwa, kwa sababu malaika alitamkiwa viwe vikatokea. Usikii kuna andiko linasema Mungu na akaseme na tumuumbe malaika kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Ila Mungu alisema na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na mwanadamu akaipoteza thamani aliyokuwa nayo kwa sababu hakujua thamani alionayo. Adamu na Eva wanapopoteza nafasi hawakujua thamani ya nafasi waliopewa na Mungu kwenye bustani ya Eden. Nirudie tena, thamani ya uzaliwa wa kwanza aliyoipoteza yule ndugu yake na Yakobo, yani Esau, hakuitambua thamani ya uzaliwa wa kwanza, na kwa kuwa hakuitambua alifananisha na dengu, na kwa namna hiyo alikuwa tayari kuuza thamani yake ya uzaliwa wa kwanza na kufananisha na chakula. Kwa nini? Kwa sababu hakutambua thamani ya uzaliwa wa Wa kwanza. Kwa hiyo kama usipotambua nafasi ulio nayo ambayo Mungu amekupa, ni rahisi kuiuza, ni rahisi kuto kuishikilia, ni rahisi kuto kumwona Mungu wa thamani, ni rahisi kuishi holela, kufanya chochote mahali popote wakati wowote, kwa sababu haujui wewe ni nani mbele za Mungu. Tunarudi kwenye kitabu cha Mathayo tuliposoma. Maandiko yanasema ya kwamba utazaa mwana naye utamwita jina lake Yesu, huyo ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuja kuwaokoa watu wake. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Yesu alikuwepo kwenye uumbaji, na ndio maana amekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa nini amekuja Yesu kuwaokoa watu wake? Kitu gani kimemleta Yesu kuwaokoa watu wake? Kwa nini Yesu ameacha mbingu? Anasema kwenye ile kitabu cha Mathayo nafikiri ile 17, anasema Baba, nilipokuwa pamoja na wewe, ule utukufu nilikuwa pamoja na wewe. Kuna mahali anaeleza namna anapojaribu kutuombea, anasema Baba, naomba nitukuze kwa ule utukufu ambao mimi nilikuwa nao nilipokuwa pamoja na wewe. Kuna namna Yesu alikuwa na utukufu, akaona si kitu vema kushikamana na ule utukufu, ni afadhali aje amtafute mtu huku wapi? Duniani. Kama Yesu anaweza kaamua kuwa mtoto, kama Yesu anaweza kasema Baba nitume mimi, kama Yesu anaweza kaamua kuchukua hali ya kibinadamu akaja kazaliwa kwenye holi la ng'ombe, achukuliane na wanadamu ili aje kukutafuta wewe, ili aje kukutafuta mimi, hii thamani niliyo nayo ni ya kiasi gani? Wacha wakudharau, wewe ni wa thamani. Wacha wakubeze, wewe ni wa thamani. Wewe sio mtu wa kawaida kama unavyojifikiri. Kama Yesu aliacha mbingu, kama Yesu aliacha utukufu wake, kama Yesu aliacha malaika waliomzunguka kila dakika, mtakatifu mtakatifu, watu wamemzunguka Yesu, alafu ghafla Yesu anaacha ile enzi yake, anaiacha, anakuja duniani kukutafuta wewe. Sikiliza, kwa nini nimekwambia wa thamani hata aliyoko barabarani kichaa? Kwa sababu Yesu alipofika makaburini alimkuta mtu mmoja kule makaburini ana pepo, akamwambia Bwana wa Daudi, akalia yule, wale mapepo yakapiga kelele. Yalipopiga kelele ya mapepo, tuna nini leo Yesu mwana wa Daudi? Tuna nini leo Yesu mfalme? Umekuja kutuhukumu kabla ya muda wetu. Yesu akamwambia, ondokeni, ingieni kwa nguruwe mliomba. Wakaingia kwenye nguruwe, yule mtu akapona. Maanake Yesu alikuja kwa ajili yake. Haijalishi ni mtu aina gani, Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili ya mwenye pepo. Unafikiri yule mwenye pepo ana thamani gani? Unaweza ukamdharau mtu barabarani kwa sababu ana hela. Unaweza ukamdharau mtu duniani kwa sababu anavaa vibaya. Unaweza ukamdharau kwa sababu hana kiatu. Unaweza ukamdharau kwa sababu ana pesa. Nataka nikwambie huyo mtu ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Anaweza kaingia mbingu leo na kabari. Thamani yake ni kubwa kuliko unavyofikiri wewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliacha enzi yake. Kama Yesu aliacha enzi, maana yake huyo mtu ni wa thamani kuliko alichokiacha. Haleluya. Kwa hiyo kama Yesu aliacha heshima na utukufu mbinguni, anakuja duniani azaliwe ili kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Kwa lugha nyepesi, thamani ya mwanadamu haifananishwi na kitu chochote duniani. Wewe ni mtu wa pekee sana. Wewe pamoja na kwamba hujakaa kwenye nafasi ulionayo, bado ni wa thamani. Natamani uanze kuiona thamani yako na kurudi kwa Mungu, Mungu aliyekuchagua. Mpaka Mungu anakuchagua, maanake wewe ni wa thamani kubwa. Alituma manabii hawakuweza, ametuma mitume hawakuweza, ametuma watu mbalimbali hawakuweza. Yesu akaona iko damu yake inaweza kutukomboa. Akasema nitarudi kwa damu yangu ya thamani. Hawa watu niliowaumba mwenyewe sijaona wa kuwakomboa isipokuwa nirudi mwenyewe. Kama mimi niliwaumba watu na watu hao wamepotea, nimemtuma Musa bado hawezi, hajai, nafasi haitoshelezi, nitashuka mwenyewe. Mungu akaamua kuja mwenyewe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna wamekudharau kwa sababu inawezekana hali yako tu ulionayo. Mimi nasema achana na wanaokudharau, songa mbele. Wewe ni wa thamani. Haijalishi mama umeokoka jana, Haijalishi unapitia changamoto kwa sababu umeokoka. Haijalishi unadharauliwa. Hata Yesu alidharauliwa. Yesu alipoomba wakaona kama anapiga kelele. Alipokula wakasema huyu mlafi. Aliposema ni mwana wa Mungu wakasema huyu ana pepo. Huwezi kujiita wewe ni mwana wa Mungu huku ni mwanadamu. Sikiliza, kuna watu watakusema vibaya, lakini wewe mpendwa ni wa thamani. Nenda mbele za Mungu, tembea kwa ujasiri. Mtafute Bwana madamu uko hai, maana wewe ni wa thamani. Mbingu ipo kwa ajili yako. Yesu alishuka ili akakuandalie makao wewe. Wewe ni nani Yesu aje kutafute alafu aende mbinguni kukuandalia makao? Kwa nini asijikalie yeye na malaika? Aachane na sisi viumbe duniani tuliopotea. Thamani yetu ni kubwa kuliko malaika. Malaika ni watumishi wetu. Malaika ni watenda kazi pamoja nasi. Hata hapa wapo pamoja na mimi. Mimi ninapohubiri wapo wanatembea pamoja nami. Mguu wangu mguu wa malaika, mkono wangu mkono wa malaika. Kwa nini nipo hapa? Kwa ajili ya Bwana. Mimi ni wa thamani kuliko malaika. Wewe ni wa thamani kuliko malaika. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna namna unaishi duniani na maisha unayoishi duniani watu hawaoni thamani yako. Thamani yako ni kubwa. Thamani yako imepandishwa na Yesu. Yesu alizaliwa, anamwambia nimekuja kwa ajili ya kuokoa watu wangu na dhambi zao. Fikiri nafasi aliyokuwa nayo Yesu mbinguni, ambayo yeye alikuwa shirika na Baba, alafu anakuja kuwaokoa wanadamu. Unajua watu wengi duniani wanajiongoza, hawaongozwi na nani? Na Mungu. Kitabu cha Warumi nasema hao wanaoongozwa na Mungu, ile Warumi 8, ndio wana wa nani? Wa Mungu. Kitu pekee Mungu alichokuwa anatafuta kwako, arudi kwenye nafasi yake ya yeye kukuongoza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Kolosai 1:13.
Wakolosai 1 mstari wa 13. Maneno ya Mungu yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amina.
Naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Akatuhamisha kwenda katika pendo la nani? Kwa hiyo swali inakuja, anapotuokoa tulichukuliwa mateka saa ngapi? Nani alituchukua anapokuja kutuokoa? Alituchukua lini? Anapotuhamisha maanake kuna mahali tulikuwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alituokoa katika nguvu za giza, maanake sisi tulikuwa chini ya kifungo cha nguvu za nini? Za giza.